Ukakasi mkubwa kwa sababu hakuna namna ambavyo mwamuzi angekuwa na uhakika kwamba mtu alishika ama hakushika. Ni kweli mlinzi wa Prisons alionekana kutaka kutoa mkono, lakini kilichonishangaza ni okay, kama umehukumu kwamba ameshika, kwenye ile motion ya Newton, mlosoma soma physics kidogo mtakuwa mnakumbuka kwamba kitu kikiguswa kikiwa kwenye mwendo huwa kinabadilisha mwelekeo au kasi inapungua, lakini ukitazama mwelekeo ule mpira haukubadilika, ulielekea kama ulivyokuwa unaelekea, lakini kasi ya ule mpira ulibaki vile vile, kwa sababu kama kweli mkono uligusa na mkono ambao sio kitu ambacho kiko stable, yani hakiko strong, ni kitu ambacho kikigusa mpira lazima ungedondoka pale chini, usingeendelea na ile movement.
Wanatusikiliza wanasoma physics.
Kwa hiyo kwangu mimi mwamuzi labda alikuwa na jicho la tatu zaidi la kuona lile tukio vyema, lakini kwa mwamuzi mjanja, hata mimi niliandika leo Instagram, mwamuzi yote mjanja inapotokea mazingira ambayo ni 50-50, huna uhakika na hilo tukio, ni bora ukaachana nalo, hasa kwenye swala la penalty. Penalty unapaswa uwe na uhakika ambao ni zaidi ya asilimia 80, kwa sababu ni tukio zito linalokwenda kuamua matokeo ya mpira kwa wakati huo. Kwa hiyo hupaswi kukadiria kwa asilimia 50, kwa sababu kilirudia ile tukio vizuri hata kwenye VAR Priska bado huwezi kuamini, huwezi kuamua kama ni tukio la penalty kwa sababu kwamba mtu ameshika au la, kwa sababu mpira umepoteza, haujapoteza mwelekeo, mpira haujapungua kasi, mpira ulikuwa umeelekea na mwelekeo ule ule, na mtu kutoa mkono kwa maana kukwepesha mkono, tulitegemea angefanya vile, kwa sababu tayari umeuona mpira unakuja kwenye eneo la mkono wako, lazima utaukwepesha. Kwa hiyo mimi mtu kutoa mkono haiwezi kukupa sababu za kuamini kwamba ule mtu aliushika, hapana, kwa sababu alitoa mkono kwa sababu aliona mpira unakuja kwenye uelekeo ule. Lakini kingine cha kuzingatia ni kwamba mpira haukubadilisha mwelekeo, mpira haukupungua kasi. Kwa kwangu mimi ni penalti yenye ukakasi mkubwa, na kwa mwamuzi mjanja eneo kama hilo achana nalo, kwa sababu litakupa doubts nyingi. Yaani bora mtu alalamikiwe kwamba kuna penalti ya ukakasi ili haikutolewa kuliko kutoa penalti yenye ukakasi. Kwa maoni yangu mwamuzi amejivika mabomu mwenyewe.
Tanzania Prison wanastahili alama tatu kwa namna ambavyo walicheza kipindi cha kwanza na hata cha pili vile vile kuwakabili Simba.
Kwangu mimi hapana, walikuwa walijihami sana muda mwingi, walicheza low block, na nilimshangaa sana mwalimu Pablo wa Simba kwa namna ambavyo aliweza kuattack mchezo. Unacheza na Prisons, unakwenda na viungo wawili wazuiaji, alafu bado hapo hapo unamuingiza Hassan Dilunga uwanja wa Taifa, kwa sababu unachokitaji kwenye uwanja wa Taifa ni creativity. Unajua uzuri wa uwanja wa Taifa kwa timu za Simba na Yanga ni uwanja ambao utapata matokeo kwa sababu ya quality ya wachezaji ulionao. Simba ina quality ya wachezaji wakubwa, hasa katika uwanja wa Taifa. Sitegemei Simba kwenda na hofu ya kuwa na viungo wawili wakabaji dhidi ya Prisons ambao muda mwingi watakuwa kwenye eneo lao, halafu hapo hapo unamweka Hassan Dilunga ambaye unategemea zaidi work rate, energy, kukimbia, kuja kuchukua mipira nyuma, kuja kukaba, kupiga cross. Unahitaji mtu ambaye ni creativity. Kwa kwangu mimi nilitegemea labda mtu kama Pape Sakho angeanza kwenye uwanja wa Mkapa, kwa sababu kwanza Simba ni timu kubwa, ni timu inayojiamini. Sikutegemea kwa aina mchezo waliocheza ya kutaka kwa press Prisons kutoka katikati ya uwanja, na ndio maana kuna wakati Prisons wakawa wako flexible, kwa sababu Simba wewe huna watu ambao wako creativity, yani wana creativity. Kwa hiyo ikawa wakati mgumu Simba na ubutu mkubwa, na ndio maana leo hii unaniuliza swali kwamba Prisons walistahili alama tatu, ni kwa sababu ya namna ambavyo Simba wenyewe waliweza kuapproach mchezo kwa hofu ambao wala sikuitegemea.
Plani ya Selemani Matola, tukiwa tunamalizia hapo, ya kumwanzisha mtu kama Erasto kwenye mchezo huu ilikwama kipindi cha kwanza, na ndio maana Simba anamaliza dakika 45 bila shot on target kwenye mchezo.
Ni mule mule ambapo nimezungumzia creativity kwamba kungekuwa na kuanza na Erasto Nyoni na Mzamiru, kwangu mimi haikuwa na shida, ila baada ya Erasto Nyoni na Mzamiru, namba 10 wako ni nani? Mawinga wako ni akina nani? Kwa sababu unajua wale ni wachezaji wawili ambao hawatokupa creativity, si ndio? Kama hawakupi creativity, nani anategemea kuja kuchukua mipira na kwenda kupenya lango la Prisons? Prisons ni wabishi. Prisons ni ukuta. Ukuta unakwendaje? Unaupiga na ngumi? Hapana. Inabidi utafute tindo. Tindo ni nani? Unahitaji mtu kama Sakho aweze kwenda kutoboa. Unahitaji mtu kama Morrison. Sijui kama leo kwa nini hajacheza, labda kuna sababu zozote za kimatibabu. Kwa hiyo sababu kubwa iliyowafanya wakina Mzamiru na Erasto wakaonekana kushindwa kucheza vizuri au kucheza kwa kutulia ni kwa sababu Prisons hawakuwa wanasumbuliwa. Kwa hiyo akina Elfadhili, Walikuwa wanacheza kwa kurelax, wanakuja juu. Mtu kama Kimenya alikuwa anapanda, Mwashilindi alikuwa na uhuru, kwa sababu hawakuwa wanapata muda mwingi wa kuzuia, bali walikuwa wanapata muda mwingi wa kucheza na mpira na kwenda kuwashambulia Simba. Why? Kwa sababu Simba haikuwa na wasumbufu. Kwa hiyo kwangu mimi issue haikuwa katikati. Issue ilikuwa kutoka katikati Simba, okay, Nyoni kapata mpira, anapeleka kwa nani? Chama hana kasi hiyo. Chama anategemea timu iwe flexible ili aweze kutengeneza nafasi.
Na binafsi naona kama mechi leo Chama ilimshinda kwa sababu pia kuna karibu mipira mitatu ya muhimu ambayo waliichukua kwenye miguu yake, na nafikiri ndio maana ya sabu ambayo ilifanyiwa kutoka kwake kocha Matola.
Na ukitegemea pia una Larry Bwalya, ambaye Larry Bwalya atakachokiofa yeye ni long pass, fast pass, clinical pass, lakini hawezi. Unajua Prisons usitegemee tu kupiga pasi ndio utawapita. Inabidi uwasumbue, utafute mtu ambaye anapenya penya ili aweze kwenda kuwatoboa, kuwachokoza. Unakumbuka namna ambavyo Tepsi alivyowasumbua kule uwanja wa nyumbani kwao wakati anafungwa goli 4. Namna ambavyo Aziz Kada aliwasumbua. Ndio watu ambao Simba alitegemea kwa nao leo, wasumbufu ambao Simba walikosa. Kwa hiyo hata Chama ni mtu ambaye yeye anategemea kazi ifanyike, akipata ule mpira atafute sehemu za kupiga pasi kwenye njia, atafute matobo ama njia zilizo wazi, ndio anaweza kufanya kitu. Sasa hizo njia anatengeneza nani? Kwa game kama ya leo una Bwalya, una Dilunga ambao ndo wako juu. Kwangu mimi naona kama ilikuwa ni uamuzi mgumu sana kwa mwalimu Pablo ambaye alikabidhi jukumu hilo kwa Matola.
Kwa Selemani Matola.